Serikali wao kesho unazikuta mnadani zinauzwa. Ili nimeshaongea na mkuu wa mkoa, tumekaa kamati ya siasa leo, tumekaa kamati ya ulinzi na usalama. Tumekubaliana sisi wanasiasa tuweke siasa pembeni, shughuli za kilimo zisimamiwe na wataalam waweze kufanya kazi yao. Leo hii nimepita maeneo mengine ya Simiyu, nimekuta ekari moja kwa trekta mnalima kwa shilingi 50,000 ama 60,000. Hapa kwenu Kisesa sijui mnachajiwa shilingi ngapi? Kwa kilimo cha kwa trekta wanawachaji kilo eka moja shilingi ngapi kuwalimia? Ngapi? 50, si ndio? Na maeneo mengine 60, si ndio? Trekta zote zilizowekwa hapa na Rais Samia zitawachaji ekari moja shilingi 35,000. Mtalimiwa kwa shilingi elfu thelathini na ngapi? Na tano. Mkiona mtu yoyote msimamizi wa shughuli za kilimo anawachaji zaidi ya shilingi 35,000, huyo mtu mumripoti kwa mkuu wa wilaya, mumripoti kwa mkuu wa mkoa, tutamchukulia hatua madhubuti. Hili ni jambo la tatu ambalo tunatakiwa tukubaliane. Ninawaomba tutakapofika wakati wa kilimo, tutakapoweka utaratibu, wote muweze kuuheshimu na kuufata. Jambo la pili, wakati wa kugawa mbegu na dawa kutakuwa na utaratibu wa kuwasajili wakulima. Mtasajiliwa kielektroniki pale pale kwenye kituo cha kugaiwa dawa. Watakupiga picha, watachukua na alama yako ya kidole gumba. Baada ya hapo watakuja kwa ajili ya kupima mashamba yenu, ili Mheshimiwa Rais katoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wapate hati za kimila, ili siku ya mwisho wakulima wote wa pamba waingie kwenye mfumo tuweze kuwatambua. Haya hayawezi kufanyika kama nyinyi wenyewe hamtokuwa tayari ili yaweze kufanyika. Taifa letu ni kubwa, rasilimali ni chache, rasilimali ni chache. Kwa hiyo ni muhimu wote tuweze kufata utaratibu huu. Kuna tatizo la maotea. Tatizo la nini? Wangapi wamevuna pamba wameiacha miti wanasubiri yote mwaka kesho? Wanyooshe tu mkono. Nyosheni. Kwa hiyo tutaenda kung'oa yote, si ndio? Wangapi wanaenda kung'oa maotea yote? Wanyooshe mkono. Twendeni tukang'oe maotea. Na ninao wataalamu hapa, mtaalamu wangu wa wadudu yuko hapa kwa ajili ya mahindi. Watakuja kufanya tathmini na tutaanza kugawa dawa za bure kwa ajili ya wakulima wa mahindi ili waweze kupulizia kwenye mashamba ya mahindi, muweze kuondokana na tatizo la wadudu wanaowasumbua kwenye mahindi. Kuanzia mwaka kesho, afisa kilimo wa wilaya yuko wapi? Afisa kilimo wa wilaya, njoo baba. Mmanile afisa kilimo wa wilaya. Hamjawahi kumuona? Sasa ngoja nimsimamishe hapa mumjue leo. Mmemwona huyu ndio afisa kilimo wa wilaya, si ndio? Mmemwona leo, ndio mmemjua, si ndio? Haya bwana, afisa kilimo wa mkoa yuko wapi? Yupo? Ngoja na yeye aje.
Afisa kilimo wa kata ya Mwandoya yuko wapi? Mnamjua afisa kilimo wa kata ya Mwandoya? Ana mgonjwa? Naambiwa ana mgonjwa hayupo. Sasa huyu ndio afisa kilimo wa wilaya. Namwachia kazi hii moja. Wafanye tathmini wakati wa msimu, watuletee mahitaji ya dawa zinazotakiwa kwa ajili ya wakulima kupulizia kwenye mahindi. Kwa hiyo mimi nitarudi hapa mwaka kesho. Nitarudi hapa mwaka kesho mwezi wa pili, baada ya bunge la mwezi wa pili. Nitakuja kutembea hapa kuangalia yale tuliyokubaliana kama mnayafanya. Hii ndiyo njia pekee tunaweza kumaliza matatizo ya wakulima wa pamba. Sasa mimi na nyinyi hapa wakati tunakaribia kuagana, tukubaliane mambo. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba turudishe kitalu cha mbegu cha Kisesa? Wanyooshe mkono. Haya, la pili, wangapi wanaahidi tunaenda kuondoa maotea yote tuliyovuna msimu uliopita? Wanyooshe mkono. La mwisho, nataka niwaombe sisi wakulima wa pamba, kuanzia mwaka kesho tutakuwa tuna vituo vyetu na tutamaliza kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli zetu. Mwisho niwaage, niwaambie neno moja. Sisi kwetu Nzega kulikuwa na mlingi anaitwa Mgote, ni Mgalu. Aliwahi kuimba akasema, mhembo alelela alelelo lyankole lyansanga mbugalo jaga malugonga lyompandeka lyontole libula mbola yene ye yande jalugonga yande akoyomba mase ke anang'weli ng'oni holela bamna Mgote.